Samahani shehe. Samahani nakuomba shehe wangu. Salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Shehe wangu bwana, imekuwa kama bahati mimi nawe kukutana hapa.
Naam.
Kwanza langu jina naitwa Ashraf. Yaani shehe, mimi unavyoniona hapa, mimi na matatizo.
Matatizo gani tena?
Mimi bwana shehe wangu unahitaji unifanyie dua.
Unahitaji kuombewa dua. Je, una shida gani?
Mimi shida yangu uniombee dua ili niweze kupata mtoto.
Unataka mtoto.
Nataka mtoto.
Kwa hiyo unahitaji dua ili upate mtoto.
Mimi mtoto tu shehe wangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini Ashrafu, wewe ni mtoto wa Kiislamu. Sasa hizi hereni ulizovaa hizi za nini? Wewe ni mtoto wa kiume, unamaanisha nini? Badilika. Japo hilo ninaloliongea lipo kwenye tatizo lilokuwa nalo, lakini hilo nalo ni tatizo. Sawa? Kwa hiyo nipe simu yako nikupe namba zangu.
Ah, sawa sawa sawa.
Ili saa 5 unipigie kesho kabla muda wa dhuhuri, sawa?
Sawa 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 shehe wangu.
Ah, sawa. Month off shehe wangu Ashrafu, nitakusaidia.
Da, alhamdulillah. Ah, hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Ya Rasulullah, ya Allah, Muhammad. Ah, assalamu alaikum. Naongea na nani? Ah, Ashrafu. Sawa, sasa hiyo njia uliokuwa nayo njoo nayo moja kwa moja huko. Ukiwa unatoka hesabu nyumba ya kwanza ya pili, utakutana na nyumba moja na ungo mkubwa hivi. Sasa mkono wako wa kushoto. Naam, shehe wangu, njoo tumalize. Ah, usijali, manjada wajada, kila mwenye kujipinda upata. Wewe utapata tu shehe wangu, njoo Ashrafu. Naam. Nipo huku bwana shehe wangu. Naam.
Ah! Sawa boss.
Wa alaikum salam. Ah, usivue viatu.
Ah.
Ngoja mimi nishuke kidogo. Karibu Ashrafu.
Ah, bwana. Ah. Ah, ustazi.
Naam.
Ndio nimekuja hivi ustazi wangu.
Kwa hiyo ulisema kwamba unahitaji uombewe dua ili upate mtoto.
Mimi shida yangu kubwa bwana ni dua.
Naam.
Yaani aidha ikiwezekana hata leo au kesho mimi niweze kupata mtoto.
Ah, sawa.
Ndiyo shehe wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba sana umsaidie mja wako huyu Ashrafu, kwa sababu mtimizie kile kitu ambacho anakililia kwenye moyo wake. Shida yake kubwa yeye ni kuhitaji kupata mtoto. Kwa hiyo umsaidie Ashrafu huyu Mwenyezi Mungu kama wanavyowasaidia vijana wako wengine au viumbe vyako wengine kuwa na watoto, basi hata Ashrafu na kuomba msaidie hivyo hivyo. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa Ashrafu, kile ulichokuwa umekiomba mimi tayari nimeshakiwasilisha kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo hapo tunamsikiliza Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa shehe.
Kwa hiyo basi itakapokuwa utakuwa tunawasiliana lolote litakalotokea.
Haina shida shehe wangu. Kwa hiyo mimi hapa yani mtoto lazima nitapata hapa.
Sawa.
Sawa sawa.
Haina neno.
Haya.
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu hata juisi ndani.
Hamna shehe wangu, shehe wangu.
Karibu hata juisi bwana.
Hamna shehe wangu, inatosha.
Ah, sawa basi.
Inatosha.
Haya.
Haya bwana shehe wangu.
Ah, naam.
Ehe, yani bora nilivyokuona shehe wangu.
Naam.
Yaani shehe wangu ninavyokuambia, toka umeniombea ile dua, sijapata mtoto wala nini. Yaani wala hapo unavyoniona sielewi inafanyaje.
Ashrafu, wewe umeoa?
Ndio shehe wangu. Wala sijaoa.
Una mke?
Sina mke.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shehe wangu sasa mbona nipige shehe wangu?
You know jokes God.
Shehe wangu. Ah, si Kiingereza hicho shehe wangu.
Sisi mashehe tumesoma elimu ya dunia na elimu ya ahera.
Ah, lakini kweli Mungu atani, maana sijaoa, sina mke, sina mchumba yani.